Kitabu cha Methali sura ya 13 mstari ule wa 22
Nitasoma Methali 13:22.
inasemaje?
Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi.
Mtu mwema, Mtu mwema anaacha mali za kula watoto mpaka watoto wa watoto wake. Mtu mwema anaacha mema, yaani yeye mwenyewe anatenda mema na anaacha mema, na yale mema yanaliwa na mtoto wake au na watoto wake, na yakishaliwa na watoto mpaka watoto wa watoto wake wanaozaliwa wanakula yale mema aliyoyaacha. Yaani maana yake tunategemea hapo unakoishi mjukuu aje akute mema yako. Sema sawa.
Sawa.
Mtu mwema ni mtu wa namna gani? Mtu mwema ni yule anayeacha mema kwa watoto mpaka wajukuu, sababu mjukuu akikuta mema, mjukuu akikuta mali, sifa za mzazi ambaye ni mwema, maana yake mjukuu akute mali.
Amina.
Sifa za mzazi mzuri, mjukuu akute kile ulichokifanya. Maisha yako ni alama, maisha yako ni mbegu unayopanda hapa duniani. Chochote unachokifanya kinaota, kinazaa matunda. Yale matunda wanatakiwa wale watoto wako mpaka wajukuu. Ndio maana neno likatangulia kusema mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi. Wewe pesa zote unakula, mali zote unakula, wakati neno linatuambia mtu mwema huachia wana wa wana urithi. Mtu mwema hata fikra zake ni njema. Mtu mwema hata moyo wake ni mzuri.
Amina.
Mtu mwema hata nafsi yake ni nzuri, kwa sababu anaitwa mtu mwema kwa kuwa ndani yake kuna roho ya wema, na kinyume cha wema ni ubaya.
Amina. Amina.
Kama mtu sio mwema, ujue ni mbaya.
Ndio.
Kama mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wana, basi mtu mbaya anaharibu urithi wa wana wa wana.
Amina.
Yaani kama mtu mwema anaachia mali mpaka wajukuu, wewe basi asiye mwema huwa anaharibu mali za watoto mpaka za wajukuu. Lolote unalolifanya kwenye hii dunia ni mbegu. Chochote unachokifanya kinaota. Maneno unayoongea ni mbegu, kazi unayofanya ni mbegu, biashara unayofanya ni mbegu, maisha unayoishi ni mbegu. Kuna watu wanatakiwa wakute maisha yako. Kuna watu wanafaidika uwepo wako, yaani wewe ni maslahi ya watu walio nyuma yako, yaani mtoto wako na mjukuu wako. Wewe unapoishi maisha, usiishi kana kwamba wewe uko peke yako, usiishi kana kwamba wewe umekuja kama mpitaji. Elewa kuna maisha baada ya wewe.
Amina.
Utakuwa umeacha alama gani? Utakuwa umeacha maisha yapi? Utakuwa umeacha mema ipi? Maana maandiko yanasema mtu mwema anaachia wana wa wana urithi. Wengine wanaacha majanga, wengine wanaacha mikopo. Yaani baba anakopa mkopo unakuja kulipwa na mjukuu.
Ndio.
Wengine wanaacha malumbano ya mipaka,
Ndio.
wengine wanaacha malumbano ya ndoa, wengine wanaacha malumbano ya biashara, wengine wanaacha malumbano ya kidini, wengine wanaacha malumbano ya familia. Kwani hujawahi kuona baba anatoka kwenye familia, ugomvi unakuwepo, familia haieleweki moja kwa moja?
Tuliona baba.
Hamjawahi kuona? Haujawahi kuona mama anafariki kwenye familia, familia inagawanyika?
Tumeshaona baba.
Mnaona hamjawahi kuona?
Tumeona.
Kwa nini? Mtu mwema huachie wana wa wana urithi, anaachia wana wa wana mali. Baba Nani, unaongea habari gani? Naongea habari za maisha yako. Usiishi kana kwamba ni wewe peke yako umekuja hapa duniani kwamba imeisha.
Ndio.
Naongea habari gani? Naongea na mtu mmoja ambaye anatakiwa kujua kwenye hii dunia hakuja kukata upepo, hakuja kushangaa shangaa, hakuja tu yaani kutafuta umaarufu. Maneno yanayoongea ni mbegu, yanaweza Katika nafasi fulani, alafu watu wanamnyima kura, wanasema kisa mama yake alikuwa mchawi. Hampi.
Wapo.
Yaani kosa la baba, wanasema baba yake alikuwa mbaya. Na kuna wengine wanapata kazi sio kwamba amesoma sana, kwa sababu baba yake alikuwa mwema. Wakimuona tu mtoto hana elimu, lakini anasema mleteni, mleteni tena, utasikia mleteni ashikize hapa, ndio kashajua hapo.